Kutoka kwenye hili kundi unapata kirutubishi cha protini, lakini protini inayopatikana hapa ni protini daraja la pili, na yenyewe pia ni muhimu sana, lakini utendaji kazi wake sio wa haraka sana kama protini daraja la kwanza, ila vinatakiwa kuliwa pamoja na makundi mengine ili kuboresha ufyonzaji wake mwilini. Kwa hiyo kazi yake ni kujenga mwili. Kwa hiyo ili watoto wakue pia wanahitaji vyakula kutoka kwenye hili kundi. Na sisi watu wazima ili kuweza kukarabati seli za miili zilizokufa tunahitaji vyakula kutoka kwenye hili kundi kila siku. Kundi la nne ni matunda. Hapa tutazungumzia matunda ya asili na matunda yasiyokuwa ya asili. Mifano ya matunda ya asili ambayo yanapatikana Iringa DC kuna mikusu, misada, mivengi, mifudu, mitoo na matunda mengine ambayo sio ya asili, maparachichi, maembe. Ukila matunda unapata virutubishi vya aina mbili, kuna vitamin na madini. Na kazi ya hivi virutubishi viwili ni kusaidia mwili kujikinga na magonjwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata matunda angalau aina mbili kila siku. Kwa hiyo kila mtu mkubwa na mdogo kila siku anatakiwa apate angalau matunda ya aina mbili, ndivyo mwongozo wa ulaji unavyotaka. Kundi la tano ni mboga mboga. Hapa tutazungumzia mboga mboga za kijani na mboga mboga ambazo sio za kijani. Tumegawanyisha haya makundi kwa upande wa mboga mboga za kijani na mboga mboga ambazo sio za kijani, kwa sababu upande wa mboga mboga za kijani kuna virutubishi kama madini ya chuma kwa wingi. Na haya madini ya chuma watu wote tunahitaji, lakini wajawazito wanahitaji kwa wingi haya madini ili kuweza kusaidia kuongeza damu, kwa sababu asilimia kubwa ya wajawazito huwa wanakumbwa na tatizo la upungufu wa damu. Kwa hiyo wanahitaji kula mboga mboga za kijani sana kwa kiasi cha kutosha ili kuweza kusaidia uzalishaji wa damu, kujazia ile damu ambayo inakuwa inapungua wakati mtoto anakuwa anatengenezwa tumboni. Lakini mifano ya mboga mboga za kijani ni kama mboga za maboga, majani ya maharage, chainizi, mchicha, spinachi, sukuma wiki, kuna nyamusa, mkalifya. Lakini kwa upande mwingine mboga mboga zisizokuwa za kijani zenyewe ni zile mboga ambazo zina rangi tofauti na kijani, ni kama vitunguu, karoti, nyanya chungu, biringanya. Hizi mboga mboga ambazo sio za kijani na zenyewe ni za muhimu kwa sababu zina madini mengine ambayo yanahitajika mwilini. Na hizi mboga mboga ambazo sio za kijani mara nyingi huwa zinatumika kama viungo kuleta nakshi kwenye chakula. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kula mboga mboga za kijani na zisizokuwa za kijani, lakini pia kula mboga mboga za asili na zisizokuwa za asili. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iringa DC na Iringa kwa ujumla, ambao mna uwezo wa kupata zile mboga mboga za asili kama mkalifya, tuzitumie kwa sababu zenyewe zina virutubishi sana zile mboga mboga ambazo sio za asili.